Ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, TCDC, ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa lengo la kuhamasisha na kusimamia maendeleo ya ushirika nchini.
Ushirika ni nguzo muhimu katika kuunganisha nguvu ya pamoja ili kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiuchumi kwa wananchi. Watanzania wanahimizwa kujiunga katika chama cha ushirika kwa hiari yao wenyewe na kuamua kwa pamoja kuanzisha chama chao cha ushirika kwa lengo la kujiendeleza kiuchumi na kijamii kulingana na mahitaji yao. Wajasiriamali wadogo wa soko la Mwananyamala wameunda ushirika kutokana na shughuli zao za ujasiriamali uitwao MFAVESCO, yaani Mwananyamala Food and Vegetable Supply Cooperative Society, lililopo wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Katika makala hii tunaangazia maendeleo ya ushirika huu wa wajasiriamali wa soko la Mwananyamala.
Kwa mkoa wa Dar es Salaam tuna vyama vya ushirika vilivyo hai 411. Kati ya hivyo 338 ni vyama vya akiba na mikopo na vyama 73 ni vyama vya aina nyingine. Hivi vyama vya akiba na mikopo vyenyewe ni vyama vya kifedha, vinadili tu na fedha. Yaani wanachama wanajikusanya pamoja, wanachanga mitaji yao, yani akiba zao wanakuza, na kupitia zile akiba wanakopeshana ili kukidhi mahitaji yao mbalimbali ambayo yanawakabili. Na hivi vyama vya akiba na mikopo tunavyo vya maofisini. Maofisi mengi unayoyaona hapa mkoa wa Dar es Salaam wana vyama vyao, sakosi zao. Kwa utaona kuna TANESCO SACCOS, kuna Bandarini SACCOS, kuna TRA SACCOS, kuna Ngome SACCOS, wanajeshi nao wamejiunga, kuna URA na SACCOS nyingi sana zingine ambazo ziko maofisini. Lakini pia kuna SACCOS za kijamii, unaona Wati, utaona Manzese, Tandale SACCOS. Kwa unakuta pale malaba masokoni watu wanajiunga, wanatengeneza SACCOS zao. Sambamba na hivyo kuna vyama vingine sasa hivyo 73 ambao vyenyewe sasa sio vya akiba na mikopo. Vyenyewe wanajiunga kutokana na shughuli wanazofanya. Kwa utaona kuna vyama vya makapenta, yani mafundi seremala, kuna vyama vya watengeneza majiko, wauza mitumba, wa mamalishe, kuna vyama vya aina nyingine nyingi nyingi kulingana na mahitaji kwenye jamii, kwa sababu sisi tunasema ushirika ni pale ambapo watu wanakuwa na hitaji fulani la kijamii na kiuchumi, basi wanajiunga pamoja ili waweze kulisolve hilo tatizo lao ambalo wanalo. Hasa kwenye, kwa mfano vyama vingine sasa ambavyo tunasema vya masokoni, wenyewe wanadili kutafuta masoko kwa pamoja, lakini pia kuleta hata utulivu sokoni. Kwa mfano hapo Ilala tuna vyama 6. Kuna mamalishe, kuna wauza mitumba, wauza viatu. Kwa hiyo wale watu unakuta kuna wauza mboga mboga, wauza matunda. Kwa hiyo unakuta wale watu kutokana na hizo kategori zao, basi hata kujimanage inakuwa rahisi kwamba leo usafi zamu ya mamalishe leo. Kwa hiyo hata kuwasimamia wale sokoni inakuwa ni rahisi sana, wanaleta pia na utulivu. Kwa hiyo huo ndio utaona umuhimu wa vyama vya ushirika.
Mzee Maundu Ismail Maundu anaelezea historia ya soko la Mwananyamala na kuundwa kwa ushirika wa soko hilo, yaani MFAVESCO.
Sasa nazungumzia neno MFAVESCO, kupatikana neno MFAVESCO. Je, watu walikutana tu ghafla hapa na kuja kuanza moja kwa moja ikapatikana neno MFAVESCO? Si kweli. Walianza watu umoja wa kuungana bila kuwa na neno chama cha ushirika nini, umoja wetu. Walianzisha neno umoja Chamwino. Walikuwa wafanya biashara wa shughuli mbalimbali CCM kule Mwijuma, kwanza Mwijuma mwenye kambi, na wakati huo naye mwenyewe anauza nazi. Tulikuwa katika maana kikundi mwenzetu. Baada ya hapo, baada ya kufanya kwa muda huo wote, tulipata washauri wakaweza kupata hata shamba la umoja Goba, na hilo ukipata humo katika maandishi yapo, tuliwahi kuwa na shamba wapi? Goba la Umoja. Baada ya kufika hapa, kuingia hapa na chama tayari kimetuona, na kule kuhama kwetu hatukuhama tu sisi hapa kukawa tumekimbilia eneo, tulihamishwa kule na serikali.
Kwa utaratibu uliokubaliana, walitaka kujenga ofisi ya chama kubwa kutoka katika kijumba kidogo Kambangwa ambacho hadi sasa hivi kipo inatumika kwa jina la CCM tawi la Kambangwa.
Utaratibu wa kujiunga na chama chetu, sifa ya kwanza inakubidi uwe na kizimba ndani ya soko letu. Baada ya hapo unatakiwa ulipie hisa, uwe na umiliki hisa angalau kuanzia 5 hadi 10 zenye thamani ya shilingi 200,000. Baada ya hapo utalipa kiingilio ambacho kina thamani ya shilingi 30,000, lakini pia utakuwa unalipia ada ya wanachama ambayo ni shilingi 10,000 kila mwaka.
Ushirika wa soko la Mwananyamala MFAVESCO imekuwa ni chachu ya soko kuwa biashara zinaendeshwa kwa utaratibu, maelewano na uratibu wa kibiashara hufanyika kwa urahisi kupitia ushirika.
Na kila changamoto inayotokea kwenye masoko, basi huwa tunakaa kikao cha chama na kuangalia yapi turekebishe katika sheria zetu ili tuliweke soko katika hali ambayo itakuwa na amani kwa wafanya biashara na wageni wanaokuja kununua na wageni wanaoleta bidhaa. Kwa hiyo soko limepitia hatua nyingi, lakini katika hatua hizo zinaonyeshana tumepiga hatua kubwa. Kwa nini tumepiga hatua kubwa? Kwa sababu nidhamu ya soko inakuwa ni kubwa mno kuliko masoko ya kawaida, kwa sababu sheria tunatunga wenyewe, na tunapoona yeyote yule ambaye anakuwa na tofauti kufuata sheria, basi soko lina uwezo wa kumfukuza. Kwa jambo ambalo mtu anavunja sheria, mtu yeyote anaweza kuondolewa pasipo kutumia nyanja yoyote, kwa maana kuna kanuni zinazoonyesha ukivunja sheria basi ya MFAVESCO utaondoka hapa MFAVESCO. Kwa hiyo ikatusaidia na ikatupa nguvu, tukawa tumeendelea mpaka leo hii. Hata wale wanaoleta bidhaa zao hapa, kama mtu ameleta kwa mfanyabiashara yeyote yule, akimkabidhi basi amekabidhi sehemu salama.
Mabadiliko yaliyopo sasa hivi, kwanza kabisa kuna utaratibu mzuri, mpangilio, michele inakuwa wapi, wafanyabiashara wa michele, wafanyabiashara wa mboga mboga, wafanyabiashara wa samaki, wafanyabiashara wa kuku, wafanyabiashara wa nyanya, na mabadiliko ya mtazamo wa soko lenyewe, njia ambayo watu wanaweza kupita vizuri bila kujikwaa. Hayo ni mafanikio mazuri. Kuna ujenzi ambao miaka ya nyuma 10 ilikuwa tofauti, sasa hivi kumekuwa na ujenzi ambao unaleta mabadiliko na sura mpya.
Ushirika wa soko la Mwananyamala unamiliki miradi mbalimbali kama sehemu ya kuongeza faida, tija na mapato kwa wanachama wa ushirika.
Tukizungumzia kwenye upande wa mafanikio, chama kwa sasa kimepiga hatua kubwa, ambapo hadi hivi sasa tunavyozungumza chama chetu kina miradi minne. Tuna mradi wa choo ambao tulijenga kwa takribani ya shilingi milioni 75, ambao mapato yake kwa mwaka tunaingiza takribani shilingi milioni 21. Lakini pia tuna mradi wa fremu 4. Mradi huo tumeujenga kwa takribani milioni 42, lakini mapato yake kwa mwaka ni shilingi milioni 11 na laki 4. Lakini pia tuna mradi wa godown ambao tulitumia takribani shilingi milioni 5 katika kuboresha, lakini mradi huo mpaka hivi sasa kwa mwaka unatuingizia takribani milioni 26. Lakini pia tuna mradi wa nyumba ambao tumenunua kwa mkopo kutoka benki ya Equity, ambao mradi huo umetugharimu takriban shilingi milioni 149, lakini kwa mwaka unatuingizia shilingi milioni 9 na laki 6, ambayo ni sawa na laki 8 kwa mwezi.
Kwanza nilikuwa kiongozi, nilikuwa mwenyekiti msaidizi katika soko hili, na la pili ni mhamasishaji katika soko hili kwa kina mama, niko pamoja nao na vijana pia, ikiwa kama mimi mkubwa nahamasisha mara kwa mara juu ya ushirika wetu, na nimeshaingiza wanachama ni wengi walioingia katika ushirika huu, kuwashawishi, bwana, ingia kwenye ushirika, una manufaa huu, njoo upange meza hii itakusaidia. Yote hivyo ni hamasisha, nimehamasisha. Lakini namshukuru Mungu hivi kidogo kidogo, na Mungu ananijalia, naamka napata hela ya kula. Namshukuru Mungu, viongozi wa soko wananijali kama mimi mama yao mwanzilishi. Viongozi wote waliopita wananiheshimu, wote wananiheshimu. Wanapowashauri tunashauriana, kikitokea kitu lazima cha mama njoo, tukikaa pamoja na wenzangu wengine tunashauri, mambo yetu yanaenda vizuri ushirika.
Nashukuru Mungu kwa hatua ninayoendelea kuwa nayo hapa, ni kwamba nimeshapata faida na kazi hii ninayoifanya, nasomesha watoto na watoto watatu, Na mtoto wangu wa kwanza ndo kamaliza chuo, yupo hapo karibu, kamaliza Mzumbe. Na nina nyumba, nazo nyumba mbili kwa hapa hapa Dar es Salaam. Biashara yangu kwa kweli kiujumla naipenda kwa sababu inanipa maendeleo.
Hapa Mwananyamala nimeanza biashara mwaka 1990. Baada ya kujiunga kwenye biashara hii, kwa kweli nimepata mafanikio makubwa sana. Mungu ameniwezesha, nimeweza kuendesha biashara kama mwanamke, nimeweza kupambana. Baada ya kupambana mpaka nikapigana, nikaweza kupata ubao ndani ya ushirika huu. Baada ya kupata ubao, Mungu akaniwezesha na nikashauriwa na viongozi, nikaa nimejiunga na ushirika. Kwa kweli manufaa ya ushirika ni mazuri. Baada ya kujiunga kwenye ushirika unapata faida kubwa sana.
Matarajio ya soko la ushirika wa MFAVESCO ni pamoja na kuendeleza miundombinu ya soko ili kuwa ya kisasa, kuendana na mahitaji ya wateja na wafanyabiashara wa soko hilo.
Tunahitaji tufanye mambo makubwa zaidi pia, lakini tunashukuru serikali yetu kwa sababu tukiangalia baadhi ya masoko ambayo yanamilikiwa na serikali yanajengwa kisasa, yanaboreshwa vizuri, na sisi pia matamanio yetu tufikie huko. Kwa hiyo kikubwa tunaiomba serikali yetu ituangalie kama wanaushirika ambao tunahudumia jamii na tunayotoa huduma kwenye jamii iliyotuzunguka, alau iweze kutuwezesha kuweza kupata soko la sisi la kisasa, japokuwa na sisi tuna mikakati ambayo tunaifanya, hatujajiachia kwa kujilegeza kwa kusema tuitegemee serikali moja kwa moja. Hapana, tunajikwamua kwa maana kufanya maboresho ambayo yanawezekana ndani ya soko, kujenga frame za kisasa, kujenga choo cha kisasa, kujenga godown la kisasa, ili mradi tuweze kuihudumia jamii kwa vizuri.
Sifa ili uwe mwanachama wa chama chetu inabidi umiliki kizimba ambacho kinapatikana ndani ya soko letu. Kwa hiyo hivyo sasa tunawakaribisha wafanyabiashara ambao sio sehemu ya MFAVESCO kwa maana ya soko letu kuja na kwa maana ya kupanga kizimba au kununua kizimba, kwa sababu kama nilivyozungumza awali tuna wanachama takribani 197 na ukiangalia ndani katika soko letu tuna vizimba takribani 400. Kwa hiyo tunaendelea kuhitaji wanachama wapya. Kwa mwanachama au kwa mtu yeyote ambaye yuko nje ya soko anakaribishwa kuja katika ofisi za soko kufuata taratibu ya namna ya kupata eneo la biashara, aidha kwa namna ya kununua au kwa kupanga.
Kwa habari zaidi na elimu pamoja na maoni ya masuala mbalimbali ya ushirika, usikose kutembelea mitandao ya kijamii ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika pamoja na tovuti ya tume ambayo ni www.ushirika.go.tz pamoja na simu ya bure 0800 110 105 au 0800 110 109.